Nina maswali mawili mafupi. Swali la kwanza, kuna sehemu ambayo Yesu alisema mama mtazame mwanao na mwana mtazame mama. Hivi Yesu alikuwa akimwambia nani? Au alikuwa akijiambia mwenyewe? Lakini swali la pili, kuna story ambayo kwangu mimi huwa nafikiria kama it's like untold story ya Bikira Maria. Nasema Bikira Maria alipalizwa mbinguni, lakini hakuna sehemu ambapo kunaandikwa direct kwamba aidha alikufa kufaje. Lakini wakati huo pia, wakati tunasema Yesu yuko mkono wa kuume wa Baba, hatujui Bikira Maria yeye amesaiti upande upi. Labda kama unaweza ukatuondolea hiyo the untold story, utatusaidia sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. La kwanza, Yesu aliposema tazama mwanao, tazama mama yako. Kwanza tunyoshe mstari. Sisi na tafsiri yetu na sensitivities zetu tumemlisha Yesu maneno kusema kwamba anasema mama tazama mwanao. Sawa. Msamiati proper aliyosema Yesu ni mwanamke tazama mwanao. Sawa. Maneno yale aliaddress directly kwa mama yake. Anasema pale Yesu alipowaona ni mama yake na yule mfuasi aliyemleta, mfuasi hakumtaja jina, sivyo? Mfuasi alisema au alimwambia, mwanamke tazama mwanao. Yesu alikuwa anakamilisha stori ya Edeni kwa kuandu. Katika stori ya Edeni, mwanamke aliyeletwa kwa Adamu, ambaye Adamu alikuja kumpa jina lake Hawa au Eva. Sehemu hiyo inasema kwamba alipewa hiyo kwa sababu alikuwa amefanya kuwa mama wa wote watakaozaliwa au watakaoishi, ndio mama wa binadamu wote. Sawa. Na Yesu anapomuita mama yake mwanamke, anafanya anakamilisha kazi yake ndio inakamilika. Yule Eva, yule Hawa, ni Hawa mtenda madhambi ambaye alileta, alikuwa ni channel, sio yeye aliyeanzisha, lakini dhambi ilipata kwa upendo kwa kuingia kwenye human race kutokana na mashaka yake na uamuzi wake wa kula matunda yaliyokatazwa. Sawa. Kwa hiyo yule mama alikuwa, sorry to say, naomba nitumie mfano huu, lakini hashakumu si matusi, no offense meant. Sawa. Ni kama aliumbwa akiwa ni mama mwenye ngozi yenye rangi kama ya kwetu, sivyo? Lakini kwa sababu fulani fulani akaanza kuwa anaendelea kuzaa watoto, lakini ambao wana ulemavu wa ngozi, hawana hii melanin. Sawa, umeelewa mfano huo? Alibaki kuwa mama, aliendelea kuzaa watoto, lakini watoto waliokuwa wanazaa walikuwa hawafanani na yeye alikuwa pale mwanzoni. Ndio akina sisi. Yesu alikuwa ana constitute mama yake kuwa mama wa watakaozaliwa upya, hivi kwamba kama vile ambavyo sisi ni descendants wa Eva kwa genetics na kwa binadamu, sisi pia au ndio descendants wa Adamu kwa kuzaliwa na Eva kwa genetics, sisi pia tuwe descendants wa Yesu na Bikira Maria au ndiye mama wa hao waliozaliwa upya kwa neema. Kwa hiyo Yesu alikuwa anamwambia mwanamke, tazama mwanao. Alikuwa anamwambia kwamba sasa ombeni atuchukue sisi kama watoto wake, lakini akina nani?
Wokovu. Kwa hiyo ziko pious stories zinazoelezea kwamba siku ile alipokufa Bikira Maria ilikuwaje, kwamba alilala na muda fulani mtu ameweka ile maiti labda ameandaa kwa ajili ya kwenda kuzika au nini.
This is MbughiTV.
Habari, kazi na sala.